Jipe kilevi changu
Beautiful, beautiful, beautiful voice right there. Yani wewe umetuhakikishia si auto tunes. Hatusikizi auto tune kwa ngoma. You have a really nice voice, a mellow one at that. And that is the one, the only Echo 254, who is right here in studio with us at the moment. Echo, mambo vipi?
Niko poa.
Umefunika chain kidogo.
Acha nifungue waone. Hii hapa.
Chain lazima ionekane, huwezi kuwa umevaa chain kubwa hivyo alafu tena unaifunika aje sasa?
Kama una kitu lazima, kama una kitu kikubwa, kama una kitu kikubwa uonyeshe watu waone.
How are you doing?
Niko poa kabisa, nashukuru Mungu nimeamka salama mzima kabisa.
Uko fiti kabisa?
Shukrani zote zimfikie yeye, niko vizuri.
Yeah, nyimbo ambayo tumetoka kuisikiza sasa hivi, niambie kuhusu hiyo nyimbo.
Inaitwa Nimeloa, ni ngoma fulani ya kumwimbia mtu unayempenda wakati anakuonyesha mapenzi ambayo yanakuchanganya mpaka nafika wakati tunamwambia mimi mwenzako hapo kwenye niko naona umenifikisha mahali kwenye sijielewelewi, sijipatipati, sijui nikoje. Yani
Yaani umezubaishwa, umepagawishwa.
namwambia yani wewe, yani hapo hapo uliponifikisha umenipagawisha, umenichanganya kabisa, sijielewi. Wewe hata kama ni kitu chochote unataka, wewe niambie, mimi nitafanya, kwa sababu hapa nilipo yani naona kana kwamba yani kwa mapenzi yako ni kana kwamba umenichukua ukanimwagia maji ukanilowesha kabisa, yani mwili wote umejaa mapenzi yako.
Kwa hii mapenzi inaonekana. Hii mapenzi ni kama imekuweza wewe kabisa. And nimeangalia from your YouTube unaimba mapenzi sana.
Amna.
Is it unaimba based on true story ama unaimba tu pengine hata una mtu lakini mapenzi, tueleze.
Simaanishi kuwa najiimbia mimi, naimba vitu vyenye ambavyo najua ni vitu viko. So naweza sema ni true story kwa sababu ni vitu vinaendelea, mapenzi iko. Lakini pia hapo uliposema kuwa naimba mapenzi peke yake, no.
Nimesema unaimba sana mapenzi sana, si peke yake, lakini unaimba mapenzi sana.
Yeah, ndo yanarun dunia sasa hivi.
Mapenzi yana run dunia.
Kabisa.
Ehe. Mbona ukachagua hii style ya music ambayo unaifanya?
Ni kitu chenye nimeinukia kusikia, then kwa sasa hivi ni kitu chenye ambacho ndo kiko soko sana. Yeah, sio kwamba mimi nimechagua, mimi sijachagua kuimba hicho, isipokuwa ni kitu chenye ambacho sasa hivi ndo kimevamia industry. Yeah. But mimi sijabase katika hicho, juu hata mimi mwenyewe nikaambiwa nipewe nafasi niimbe kile chenye nataka, mimi naweza nikachagua muziki ule wa kitambo wenyewe watu walikuwa wanaimbaga.
Kama rumba hivi.
Dunia tunapita.
Mbona usiimbe lakini pia hiyo bado ni marketable.
Najua, lakini sasa
Kwanza ukiwa wewe ni kijana alafu uimbe ngoma kaa hiyo, it's really marketable actually.
yeah, najua, lakini hapa kwetu ni ngumu sana juu industry ya kwetu bado iko chini, haijachukuliwa vile serious. Huku kwetu wengi wanaendaga na upepo wa kitu fulani, so nikisema naingia huko na vijana sasa hivi wengi watashindwa kunielewa juu sielewi yani hata ni nani kivipi, but mimi mziki wenyewe napenda kama kuna hii band ilikuwa inaitwaje yenye imetoka sasa hivi?
Jabali.
Yeah, nimependa sana mziki wao.
Yeah, that kind of music.
Ule mziki ndo mziki wenye ambao mimi ni kizazi cha sasa hivi, lakini waga nani yangu napenda sana mziki wa kitambo. That's why hata mara nyingi napenda Sauti Sol. Yeah.
Ukisema kuwa mziki industry yetu bado iko chini, wamaanisha nini?
Naweza sema haijachukuliwa vile serious. Haijachukuliwa vile serious kwa sababu huku kuna vijana wengi wana talent, lakini hatupush hivi vitu vyetu sana. Vitu vingi vile ambavyo vinapigwa push ni vya nje, wakati sasa huku kuna vipaji vingi vingi sana yani. Na kuna watu wanaimba tena kuimba kila kitu. Kama mimi kuna ngoma nimeimba hapa inaitwa Unaweza, kuna ngoma inaitwa Niepushe, ambayo ni ngoma yenye ambayo kama labda watu wanipe masikio kweli, ni mziki wenye ambao unaenda mbali kwa sababu ni mziki wa kuelimisha, ni mziki yani wa kila mtu yoyote mwenye ambaye atasikia hizo ngoma, yani kama anajua mziki kweli ni mziki, Mziki wangu mimi ni mziki wenye ambao unastahili uende ukienda.
Yeah. Lakini mbona ukubali basi kubebwa na hii wave ambayo unasema ni wave unafanya manake tu it's the wave that is there? Kwa nini ukubali kubebwa na wave when you know very well that the kind of music that you can make or the kind of music that you sometimes make ni mziki ambayo mtu anaweza kuketi asikilize? You know, it's not si kila mtu ambaye anataka kusikiza maybe hizi song za kudunda dunda dunda. There's some time rather where mtu anataka awe kwa nyumba ameketi anasikiliza tu mziki ambao umetulia kama the likes ambayo umesema ambazo unapenda kama ya kina Jabali Afrika, Sauti Sol when they sing their soulful music.
Yeah.
Kwa nini ukubali kubebwa na wave basi?
Kimimi naweza sema sijabebwa na hiyo wave. But still bado najitafutia soko. Nikishapata soko langu, nikishajua kuwa sasa hivi nina namba zenye watu watanisikiliza chenye ambacho nafanya, nitafanya, kwa sababu hata tangu nilivyoanza kuimba mziki wangu wote wenye ambao nishaimba, sasa kwa sasa nina ngoma kama 23. Ukisikiliza mziki wangu una madili fulani, sijaweka limit ya kuwa mtu fulani ndo anaweza kasikiliza. Kuna vitu vyenye ambavyo nimeweka kuwa hamna matusi, hamna, yani ni mziki wenye mtu yoyote akisikiliza anajua kweli huyu anaimba kitu fulani.
Yeah. But I would
So sijabebwa, ni ile bado natafuta soko langu la kwa watu wanisikilize, wanipe nafasi. Ni vile tu ni ngumu, ni hivyo kupambana, lakini Mungu yuko
But I would advise you to just stick to what you believe in. And trust me, si lazima ungoje numbers ziwe, big numbers. Just stick to what you love to do. Trust me, watu watakuja hapo hapo, kwa hiyo mziki ambayo unafanya, because there's a guy by the name, I don't know if you know him, anaitwa Kinoti. Pia anafanya soulful and all, and right now people are listening to him because ali stick to what anapenda. So usikubali tu kubebwa na ninio ama kutry ati ungoje kwanza ati the numbers to grow ama sijui. Unique, what you feel about that?
Ni kweli, it's good to go with what you have.
Yeah.
Unaona?
kabisa.
Like ukipatia watu, the moment people they will be used to you, wataona wanasema this guy alianza na bongo na bado ameshikilia bongo. So the moment you continue doing what people will used to know you with, hiyo ndio kitu itafanya like you prosper in another level.
Yeah, na mimi ndo maanake nikasemaje, bado upepo haujanichukua kwa sababu mziki wangu bado nimeuwekea na nia kuwa ni mziki wenye mtu yote anaweza kasikiliza.
Okay.
Sijaweka maneno yenye ambayo sasa hivi vijana wengi wanaekaga, utasikia mziki una kitu fulani mpaka unaweza ukamaliza ukasikiza kama sekunde 3 ukakuta tu umeboeka ukatoa. Mimi mziki wangu ukisikiliza lazima usikilize ngoma umalize, kwa sababu kuna nani fulani sijaiweka kabisa.
Okay. Umefanya kolabo zozote?
Yeah, nishafanya na ndugu yangu anaitwa Idi Singa, nishafanya na ndugu yangu mwingine pia Victoria Saha. Yeah, nimefanya collab muziki.
Mziki wako mtu akisikiliza iko na vibe ya bongo flavor kind of.
Yeah, Bongo Flava.
Iko na vibe ya bongo flavor sana. Is that what you are really aiming at doing? Is that where probably umekuwa inspired na watu kama kina nani ndo pengine mziki wako ukuwe that kind?
Mimi ni kizazi cha kina
Kina nani? Kina Alikiba.
Alikiba, kina Mr Nice, kina nani tumekuja au nini kizazi hicho.
Yeah. Yeah.
Sasa hicho ndo kilinivaa sana. Alafu nako na makazi yangu Mombasa, na Mombasa mziki wenye ambao umeingia sana niseme ni kutoka huko Tanzania ndo umeingia sana. But kama ndo naweza sema Kenya yetu ni vile bado hatuja nani vizuri, lakini tukijiwekea nani ya kuwa mziki wetu tupe push, hata vizazi vinavyokuja watakuwa wanasikia mziki wa nyumbani, kila mwenye atakuja atakuwa anaimba chenye ambacho anajua hiki ndo kiko. Lakini sasa ni vile asilimia kubwa yenye ambayo imepewa nafasi kubwa ni ya huko nje nje, so kila mwenye anakuja anakuta anadhurika na kile kitu ambacho amezoea kusikia. But nashukuru Mungu, mimi ni vile tu nimejiwekea nani yangu ya kwa mimi kitu changu che nafanya ni hiki, mziki wangu utakuwa hivi, mimi nilikuwa napenda hiki, mziki wenye uko hivi hivyo.
Okay. Umesema unatoka Mombasani. Mara nyingi huwa naona wasanii wa Mombasa waki relocate wanakuja kukaa Nairobi kabisa because wanasema ni kama wakiwa Mombasani mziki wao unakuwa ni ngumu kupush. Kweli ama uongo?
Yeah, hiyo ni kweli, ni kweli, na Kitu kikubwa sana che ambacho naweza sema ni kuwa industry yetu sisi wenyewe ndo ambao tunaiharibu, kwa sababu kuwa na chengine che naweza sema Kenya ni, unaona kitu hii ukabila imeharibu kila kitu hadi katika industry ya muziki.
Katika industry ya muziki kuna ukabila?
Walai.
Ah, hebu nieleze.
Ukabila umeharibu kila kitu. Kila kitu yani.
Kivipi? Nataka unielimishe hapo kwa ukabila katika muziki.
Chakuwa acha sasa nikuelezee. Mimi ni Mmijikenda.
Aha.
Wenye ambao wanaweza wakanisapoti sana sana watanisapoti labda Wamijikenda. Wengine ni kidogo wenye ambao watakuja.
Ah, bro.
Mwingine nakwambia hiyo iko. Mimi nimekwambia unaona ukabila umeharibu.
Ah, mimi sijaona ukabila kwa muziki.
Na tena mbali na kama hujajua basi ndio nakwambia hivyo.
Aha.
Ukabila, na pia naweza sema pia sisi wenyewe pia nasi tuna ubaya pia wa Kenya.
Lakini nyimbo zako si za Kimijikenda, waimba Kiswahili, sisi so Yeah.
I know. Yeah, najua. Nyimbo zangu sio za kinani.
Yeah.
Lakini sasa mtu tuna ile roho ya kuwa huyu ni mtu wa kwetu. So huyu ndo tuna support. Huyu hatumnani. Ni kama saizi nitasemaje? Kuna watu mpaka saizi waga wanachukulia Mombasa ni Mombasa, Nairobi ndio Kenya.
Yeah. Okay.
Unajua hiyo iko?
Mimi sijui.
Kama hujui ndio acha mimi nikwambie ukweli.
Mimi hayo ni maoni yako.
Sasa hivi ndio mimi nakwambia basi maoni yangu mimi nishasema. Mimi mwenye ambaye ananisikiliza.
Okay.
Ambayo hiyo kitu pia nataka tutoe. Mombasa ni Kenya. Mimi siwezi nikakuja hapa nikakwambia mimi natokea Mombasa.
Sawa bro.
Mimi ni Mkenya.
Wewe ni Mkenya. Sawa bro, nimekusikia, sijakubaliana lakini nimekusikiza.
Mwenye ananitazama, mwenye amekubali amekubali.
Lakini nataka, yeah, maybe from where I stand, I know that when it comes to music, I doubt if there's any tribalism that gets in there, because watu kama kina Embarambamba ambao hata hatuelewi wanaimba nini, wanaruka kila mahali, lakini bado tunawasikiza tu and all that. So, but that's your opinion and it's valid. That's your opinion. Watu watapata mziki wako wapi and the latest song ni ipi, waende wakaiangalie?
Mimi naitwa Echo 254, ECHO 254. Muziki wangu unapatikana YouTube, Boomplay, Audiomack, kila mahali. Na niko TikTok, niko Facebook, niko Instagram. Nachotaka tu mashabiki zangu na anayenisikiliza sasa hivi aingie pale Boomplay, Audiomack, anifollow, aingie YouTube, asubscribe. Na nimeachia juzi EP yangu inaitwa Plus 254. Waende pale wa stream, at least wanipe maokoto nikuwe msanii kweli kweli. Achana na huyu msanii mwenye ambaye mnaona hapa, nikuwe msanii tajika at least. Na mimi nikuje nisaidie wenzangu. Mimi sina roho mbaya by the way.
Sawa, wamepata kukusikia. Unique, I think you should play something for us by Echo 254 as we get on to our next interview in a moment.
Unajiuliza vipi, mbona haufiki wapi, unafeli ama ndo hauna nyota? Swakaramu wa 01 changani mbegu imeshindwa ota. Unatamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia, wanakusema umefulia kwa matatizo unayopitia. Kuna muda unakata tamaa, unajiona hauna maana, kisa unashinda njaa,